Na mpenzi mtazamaji, bado tupo na viongozi na hapa wakieleza changamoto mbalimbali, lakini pia hawakuwatuma wanaowaongoza, nao viongozi wapo kazini, na kama unavyoona wanavyochapa kazi wamevurugika na tope. Lakini nayo pia tunaye kiongozi naye pia katika jopo hili, naye anayo yake ya kutueleza.
Kwa jina naitwa Hassan Mwela au kupendwa naitwa Dudubaya. Nimekuja hapa leo kwa ajili ya kazi hii ya uchimbaji bandari. Tupo miaka mingi hapa tumeishi Kisiju Pwani, nimezaliwa Kisiju Pwani na ninasomesha watoto wangu nikiwemo hadi ndugu zangu wengine wana digrii 2 mpaka digrii 3, wengine form 4, wengine form 6, wengine form 5 kwa kuitegemea bandari hii. Na toka ianze dunia watu walivyokaa kugundua kisiwa cha Mafia na kuanza kukaa watu kuishi Mafia, na tegemeo lao kubwa Mafia toka miaka hiyo wanaitegemea bandari ya Kisiju Pwani kutoa mizigo Dar es Salaam na kupeleka Mafia, na kutoa Mafia kupeleka Dar pamoja na Koma na kisiwa cha Kwale. Sasa katika kukaa katika miaka hiyo, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala alituwezesha njia yetu kuiweka mzuri na bandari yetu, na mikoko kulikuwa hakuna. Lakini katika kukaa kutokana na hali zilizokuwepo, hatima yake njia imeziba. Ile njia ikiziba ya bandari, mwokozi atakaotuokoa sisi juu ya hii bandari ili kuwa safi ni nani? Mwokozi ni serikali, ndio mwokozi wetu. Mungu aliweka njia, imekuja Mungu kafanya jitihada zake kidogo kuifukia. Cha kutugomboa sisi zaidi ni serikali. Lakini serikali yetu toka utawala wa Kikwete imeshindwa kutusaidia hapa. Utawala tuliokuwa nao mpaka dakika hii hatujui kama tutasaidiwa au hatusaidiwi. Tumechagua sisi mpaka viongozi, tulianza na Malima. Changamoto hizi za hii bandari hakuna chochote alicholeta zaidi na kufanya jitihada kupeleka kwengine. Tukaja kiongozi Ulega naye awamu ya kwanza alikuwa naibu waziri wa uvuvi, hajatusaidia bandari yetu wala sisi wavuvi, na tuna vilio vingi sisi hapa ndani ya mji wetu wa Kisiju Pwani. Sijui nipasuke vyote niviseme nitoboe. Mimi naongea liwalo na liwe, kama kunifunga namu nifunge. Mimi na uchungu tena, nina uchungu wanangu nasomesha. Kwa nini viongozi tunakuchagueni amuji sisi kututetea bandari yetu? Leo mpaka nafikia hatua kama hii, nimekuchimba kwa mikono yangu. Wewe Ulega, wewe Ulega umetuchezesha mvua sisi kipindi cha kampeni na mivua sisi tumekoga hapa kukuchezea wewe na sera yako. Umesema mkinichagua mie nitakupeni bandari, nitakuchimbieni. Leo mbona hatukuonini jamani? Tumekubeba sisi juu juu na CV, angalieni katika mitandao iliyojirusha. Leo kiongozi mbona unatutupa? Sasa Mheshimiwa Magufuli, kilio hichi kama unatukisikia, sisi tunataka uje kutukomboa bandari yetu. Hapa tupo upande wa pili, ndio unapoona huko jahazi zinakwama. Zamani hapa mchanga kote kulikuwa hakuna, sasa hivi umeziba. Hapa mikoko hapa kulikuwa hakuna, sasa hivi moto imeziba. Changamoto ndio hizi tunazifanya hapa kujitolea. Leo umeleta watu wa bandari wa TPA wanakata ushuru. Hivi Mheshimiwa Magufuli au viongozi, hebu tumeni watu waje kupeleleza kati ya uko Nyamisatu wanapopataka wao na Kisiju kunapokwenda mizigo mengi ya wananchi wa kule Mafia ni wapi? Tume kaangalia majahazi yale pale leo yanashindwa kupita mpaka maji makuu hadi maji makuu kupita. Huko Mafia kwenyewe ukiangalia wa uchumi wao wa mazao yao, nazi, samaki, unga, sijui ngano na vitu vingine vyote ndio vinategemea bandari kubwa ni hapa hii. Hii ndio bandari yenyewe. Tunaomba jamani mtusaidie. Serikali mbona mmetutupa? Wenzetu mnatengea hela chungu mzima huko bara, wananufaika kwa mambo yao na maendeleo ya bandari yao pamoja na vijiji vyao. Mbona kijiji cha Kisiju Pwani, kijiji cha Kisiju Pwani wilaya ya Mkuranga hasa kata ya Kisiju, kwa nini mnatutupa? Hamtukumbuki mpaka kampeni? Tunaomba jamani muje. Mimi nina mengi ya kuongea. Kijiji hakina hospitali, kijiji hakina barabara, kijiji hakina zahanati. Tuna watu karibuni chini ya 15,000 17,000 tunaishi hapa, watoto, vijana, wazee, wote mnatutupa kwa nini?
Mimi sina mengi ya kuongea kutokana na muda, na wapisha wenzangu. Leo kilio changu ndio hicho, liwalo na liwe. Na nyinyi waandishi wa habari mna kawaida moja, mnakuja mnachukua habari, alafu habari zikiwagonga viongozi hapo wilayani mnazifungia, muzitoe hii. Sisi tunataka hizi muzitoe na yaliyoongea yatoke haya. Bila hivyo siku nyingine wala msije tena kabisa hapa. Tuwe kama tupo kaburi.